Yes, hii ni kamera ya Mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tumekumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera ya Mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Bwana, tupe takwimu za mambo yalivyokuwa Jumamosi.
Yes, Jumamosi Simba Day Simba akiondoka na chuma mbili, clean sheet ikipatikana.
Ndio.
Mchezo ulikuwa mzuri. Kwa mara ya kwanza tunaona Simba wakiweka soka safi kuanzia chini, katikati, ila juu kidogo bado Fadlu anatakiwa aendelee kunoa watu, na kitu ambacho nimejaribu kukiangalia ni Simba tukiona kwa muda mrefu sana na ilikuwa mafichoni, kwa maana mechi zake zilikuwa hazionyeshi, kwa tulikuwa tupate ladha kuona jinsi gani wanacheza, maandalizi yao yalikuwaje na mchezo wao unakuwaje. Lakini kitu ambacho nimekuja kukinotice ni tofauti ya Simba hii niliyoiona juzi ambayo ndo ameanza nayo kocha mpya na nyingine hii kidogo kwenye kutengeneza mashambulizi imekuwa iko down tofauti na zile Simba nyingine, labda tumpe nafasi mwalimu, lakini Simba hii pia kwenye kujilinda imekuwa iko vizuri zaidi tofauti na zile ambazo tumeziona awali mpaka ambayo inamaliza msimu. Kwa hiyo hiyo ni credit, na unaona mwalimu anaanza vizuri kuitengeneza kuanzia nyuma, katikati, mwisho wa siku akija kumalizia pale mbele, basi ubaya ubwela, ubaya ubwela
Hebu rudia tena, unasema Simba hii umeiona
ya nyuma mwalimu kaanza kuisuka vizuri, katikati wako vizuri, build up wako vizuri, lakini kufika mbele kidogo wamekuwa wako
build up, si ndio mwalimu, si ndio maana ndio kazi yake sasa, anaanza kuisuka na ameanza kuisukia kutokea nyuma, anaanzia
yes, na ndio maana nimesema na mwalimu yoyote duniani wanaanzaga hivyo.
safi kabisa.
Kwa hiyo unaona kabisa uelekeo na mwanga wa Simba mpya ukionekana, na hiyo kuthibitisha, angalia hata nafasi ambazo Simba ametengeneza katika mchezo huu ni nafasi tatu. Yes, nafasi tatu na nafasi kubwa mbili wakizipoteza moja, wakizipoteza mbili, na angalia hata magoli ambayo wamefunga yote ni magoli nje ya 18, moja mpira wa kutenga, mwingine ni ilikuwa huwezi kusema ni nafasi, ilikuwa ni play, ni open play ya kawaida, mtu akabadilisha na mchezo ule kuwa nafasi na kufunga, lakini ingewezekana kupiga pasi na mengine yakaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona hata magoli waliofunga ni ile miwa ya mbali ambayo sasa kipa ilikuwa ni kazi yake kuifanya kwa uzuri, lakini tuwasifie wafungaji. Lakini ukija kwenye attempts ambazo Simba walizifanya katika mchezo huo, wamejaribu mara nane. Katika majaribio nane, majaribio mawili yakawa magoli, wakati APR wao wakijaribu mara sita bila mafanikio, lakini shot on target zilikuwa tatu kwa Simba, mbili zikambani, shot on target mbili kwa upande wa APR na kupata goli. Mashuti ambayo ya kulenga goli ni mashuti matano kwa upande wa Simba, wakati APR ni mashuti manne. Lakini kwenye upande wa na pasi zilizopigwa, Simba walipiga pasi 549 zilizofika na wakipoteza mpira mara 45 tu katika dakika 90 hizo, wakati APR wao wakipiga pasi 236 na mipira 43 ikipotea. Na katika pasi hizi nilijaribu kuzicategorize kuona ni aina gani ambayo Fadlu mpira, aina gani ya pasi ambazo wanapenda kuzitumia katika mchezo wake au katika mfumo wake, kwa sababu wanamiliki sana mpira. Simba walipiga pasi ambazo pasi back pass, yani kwamba mmeshashindwa kwenda mbele, mnaamua kurudi nyuma, walipiga pasi 171, lakini pasi square pass ambazo ni kulia kushoto ilikuwa pasi 224, lakini pasi za kwenda mbele sasa kwenda kulitafuta goli zilikuwa pasi 150 na mipira mirefu long balls zilikuwa 14, lakini miguso ndani ya 18 touches zilikuwa 13. Unaweza ukaona dakika 90 touches 13, maana yake walikuwa hawaingii sana kwenye box la mpinzani na kugusa mpira mara nyingi ndani ya box la mpinzani, lakini kuanzia katikati kuelekea karibu na final third zimepigwa pasi nyingi sana, square pass zilikuwa nyingi sana, forward pass, lakini unaona jamaa walikuwa wengi wako nyuma, wana block vizuri. Kwa hiyo option ilikuwa ni back pass, square pass kwenda mbele kidogo, ilikuwa ni ngumu, japo kutoka nyuma kwenda mbele forward pass.
Ilikuwa ni nzuri, unaona kuna pasi zina break mistari na watu wanaendelea, lakini ukija kwenye interception au kuharibu mipango, Simba walifanya mara 24 dhidi ya 25 za APR. Kwa hiyo hata kwenye kuzuia pia kila timu ilijitahidi kuharibu mipango ya mwenzake. Lakini kwenye mipambano ya mpira ya juu na ya chini kwa pamoja, Simba alishinda mipambano 27 wakati APR wao kushinda mipambano 23. Pia hawakuwa mbali sana kwenye hilo eneo, walikuwa wanapishana kwenye kunani mipira. Lakini kwenye kuondoa hatari, Simba waliondoa hatari 18 zisifikie eneo lao, lakini kwa upande wa APR hatari 25, cross pia hazikuwa nyingi sana kwenye ile mchezo, cross 4 kwa 3, na save ilikuwa goli moja tu kwa upande wa golikipa wa Simba Kamara, kuna save moja alifanya, huo ulikuwa umekaa vizuri, lakini kulikuwa hakuna michomo mingi sana golini. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo, tumeona jinsi gani ambavyo Simba walicheza ule mchezo, aina za pasi nyingi walizopiga, back pass zilikuwepo za kutosha, square pass zilikuwepo, forward pass zilikuwepo, lakini kufika kwenye final third ilikuwa ni ngumu sana, na ndio maana hata magoli yamepatikana nje ya 18, miguso ilikuwa michache, na kidogo watu ambao walikuwa wana operate pale mbele, unamuona Mukwala pamoja na Joshua Mutale, kidogo ndio walikuwa unaona wana zile movement za kutosha, lakini hata upande wa kushoto pia wa Simba ulikuwa unafanya movement nyingi na mashambulizi mengi yalipitia upande wa kushoto, upande wa kulia kidogo ulikuwa uko down kwa upande wa Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona ni numbers ambazo ukiziangalia na ni mechi ya kwanza tumeiona kwa Mwalimu Fadlu, ni namba ambazo ziko promising, na kama ataboresha eneo la ushambuliaji, na ndio eneo ambalo lilikuwa likiwabeba Simba muda wote. Hata Simba ilivyokuwa mbovu, walikuwa hawashindi kutengeneza nafasi, na nafasi nyingi walikuwa wakizitumia. Sema kwenye kuzuia ndio kulikuwa kuna tatizo. Kwa hiyo kama ameshatibu tatizo la kuzuia kwa mechi ile, na katikati unaona ana flow vizuri, anafanya interception vizuri, na hata pressing yao ilikuwa nzuri. Hata ukipoteza mpira unaona Simba walikuwa wanatumia sekunde chache sana kujaribu kurudisha mpira na kuendelea kuumiliki. Kwa hiyo hicho ninaona mimi kwangu ni positive kwa Simba, na hilo la kumalizia huko mbele tumpe muda mwalimu, lakini tarehe 8 inahitajika zaidi ya alichokifanya kwenye eneo la ushambuliaji. Inawezekana usipate space zile za kupiga, inawezekana usipate free kick hizo, lakini ile open football ikikusaidia kuweza kuingia kwenye 18 na kupata magoli. Kwa hiyo Simba wamedeserve kushinda kwa sababu wamemiliki mpira, nafasi chache lakini wamezitumia, lakini pia unaona wamelinda vizuri.
Wamejitahidi, nafasi chache wameweza kuzitumia, wamelinda vizuri. Maneno ya mwisho ya mtakwimu wetu, na ndio rahisi kusema kweli wa takwimu, Anwara Binde.
Baya ubwela.
Ubaya ubwela anamalizia. Kwa hiyo nasema
Na katika hiyo ubaya ubwela tuanzie hapo hapo katika kuiangaza Simba mpya, kwa sababu tumeona nyota wengi wapya kwa mara ya kwanza. Hatujamuona.